Mashambulizi ya papa ni matukio ya nadra sana, lakini yanapotokea yanaweza kuwa mabaya. Swali, je, kwa nini papa hushambulia watu? Mtazamaji, ungana nami Kaijuko Evaristi katika makala hii fupi. Kulikuwa na takribani watu 83 duniani kote walioshambuliwa na papa kwa mwaka 2009. Ni takwimu ambazo zimesalia katika kiwango hicho kwa muongo mmoja uliopita. Idadi ya mashambulizi kwa wastani kati ya mwaka 2013 hadi 17 ilikuwa ni 84. Mwaka 2023 kulikuwa na matukio 69 ya watu kushambuliwa na papa ghafla na mashambulizi 22 baada ya kuwachokoza. Kulingana na Jalada la Kimataifa la Mashambulizi ya Papa katika Makumbusho ya Florida ya Historia ya Maliasili, 14 ya mashambulizi haya yanasababisha vifo na 10 kati ya hayo yalihesabiwa kuwa ni mashambulizi ya ghafla. Idadi kubwa ya watu katika pwani ya kusini mwa Australia na pwani ya mashariki mwa Marekani inamaanisha kuna idadi kubwa ya watu katika maji. New York pia ilishuhudia idadi kubwa ya mashambulizi ya papa 2022, mashambulizi 12 ya kushtukiza kwa mujibu wa Jalada la Kimataifa la Mashambulizi ya Papa. Hilo limetokana na uwepo wa papa wachanga waliothibitishwa 2016 ambao wamefanya makazi katika ghuba ya Great South kati ya kisiwa cha Long na kisiwa cha Fireland. Inaaminika papa wachanga wasio na uzoefu wanavutwa kwenye eneo hilo na mawimbi na wingi wa samaki na kufanya uwezekano wa kukutana na binadamu kuwa mkubwa wakati wa kuogelea. Lakini hakuna ushahidi kwamba papa wanawinda wanadamu, kulingana na wanasayansi wanaochunguza. Papa weupe kwa mfano katika bahari ya kaskazini mwa Atlantiki hufanya safari za misimu kwa kuhama maelfu ya maili hadi kwenye maji yenye joto zaidi kusini wakati wa miezi baridi kali. Baadhi ya watu katika kipindi hicho hufanya safari baharini kwa miezi kadhaa, maelfu ya maili na kupiga mbizi hadi kina cha mita 1000 kutafuta samaki. Florida ndiyo ina idadi kubwa zaidi ya mashambulizi ya papa ulimwenguni, kesi 16 zilizotokea 2023, sana asilimia 44 ya jumla ya kesi za Marekani na 23 kote ulimwenguni. Kulingana na Naylor, labda ni idadi kubwa ya watu katika maji ambapo papa wanaishi, na pia kuongezeka ripoti ya mashambulizi ya papa kutokana na mitandao ya kijamii na habari za mitandaoni. 2020 kulikuwa na mashambulio 57 dhidi ya watu walioripotiwa ulimwenguni na 73 mwaka 2021, na mwaka 2015 idadi hiyo ilikuwa 68. Papa hushambulia mara nyingi karibu kusini mashariki mwa Marekani, wakihamia pwani ya Florida kutokana na kuongezeka kwa joto la baharini ambapo limesababisha mawindo kuondoka. Kuna aina 530 tofauti za papa, anasema Blake Chapman, mwanabiolojia wa baharini ambaye amechunguza mifumo ya hisia ya papa na aliandika katika kitabu cha Shambulio la Papa kwa Wanadamu. Aina tofauti za papa zina tofauti kulingana na biolojia yao ya hisia, jinsi wanavyotenda, motisha zao na makazi wanayoishi. Papa dume kwa mfano huwa ana tabia ya kuwinda kwenye maji yasiyo na kina kirefu ambayo huwafanya wasitegemee uwezo wao wa kuona na zaidi hutegemea kunusa na mapokezi ya hisia ambayo huwaruhusu kutambua mawindo yao. Papa wakubwa weupe mara nyingi huwinda katika maji safi na kutumia maono yao zaidi ya macho yao ni bora zaidi, anasema Chapman. Chapman anaamini kando ya kuongezeka kwa idadi ya watu katika ukanda wa pwani, uharibifu wa baharini, mabadiliko ya ubora wa maji, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia ya mawindo husababisha papa kukusanyika kwa idadi kubwa katika maeneo yenye joto zaidi. Ikiwa wanyama hawa wanakimbiza samaki na nyayo nyeupe na mguu kutoka kwa mtu anayepiga teke maji huonekana, inaweza kumfanya papa kuiruka ghafla, anasema Naylor, mtafiti. Lakini hali hiyo sio ya kutisha huko Australia. Kiwango cha shambulio la papa ni sawa na asilimia 0.5 kwa kila watu milioni 1. Huko Marekani ni chini ya mashambulizi 0.2 kwa watu milioni 1. Kwa wale ambao wanaogopa na wanataka kujua jinsi ya kujikinga na papa, unashauriwa kumpiga papa anayekushambulia kwenye shavu lake au kumchoma machoni. Pia katika baadhi ya fukwe kuna mifumo iliyowekwa na kutoa taarifa papa anapokaribia. Inatumika hasa katika fukwe za magharibi mwa Australia. Mbinu nyingine inayojaribiwa huko Cape Town, Afrika Kusini ni kebo ya sumaku umeme ambayo inalenga kuwazuia papa wasikaribie maeneo yanayotumiwa na waogeleaji. Wanasayansi pia wamekuwa wakijaribu kizuizi cha sumaku umeme kama njia mbadala ya nyavu za papa. Kufikia hapo mtazamaji, ni tamati, lakini sio tamati. Tutaendelea kukuletea makala mbalimbali kuhusiana na masuala kama haya. Mimi ni Evarist Kaijuko.